Habari za jioni mzee wangu.
Nzuri kabisa.
Jana ni siku ambayo kulikuwa kuna harakati za kuzindua jezi. Mmeanza nyinyi saa 4 saa 5, mtani amekuja saa 6 naye amekuja kuzindua jezi.
Ndio, ndio,
Gunzo mtaani, Simba jezi ya tatu inaonekana kabisa sio, imebadilika badilika rangi kidogo mtani, lakini yeye jezi zake zote zinaondoka kabisa kwenye uasilia wake.
ndio.
Mnalizungumziaje hili?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, sisi hatutoki kwenye uhalisia wetu. Lakini cha pili niseme, hakuna jambo lolote wao watalifanya bila kupitia kwetu. Vitu vyao vyote wanaiga kutoka kwetu. Kama utakuwa unakumbuka, waanzilishi wa jezi zile tofauti tofauti ni sisi. Lakini hatujawahi kutoka kwenye uhalisia wa jezi yetu au wa rangi zetu za klabu yetu. Hatujawahi. Lakini wao umeona kama kuna jezi ambayo walitoa ya mwaka huu, ukiangalia kama usipoangalia vizuri unaweza kusema ile jezi ni TP Mazembe. Na hata ukiangalia ile inayofuata pia unaona kama ni ya dhahabu dhahabu kidogo. Sio njano ile kama njano ambayo inatambulika toka wakati huo wa enzi na enzi. Sasa tena nimeona na kitu kingine cha ajabu, hata nini huyo mbunifu wao alikuwa anaulizwa swali, kuna kialama pale kimeonekana cha K. Sasa alipojua akasema wanamwenzi Kitwana. Sasa mimi nashangaa, Kitwana jambo gani kubwa ambalo amelifanya kuwazidi labda kina Kondo Kipwata, kina Tabu Mangala? Wasimweke Tabu Mangala au wakamweka Kondo Kipwata, wanamweka Kitwana. Kitwana jambo gani kubwa amelifanya? Labda nikuulize mtangazaji, kama wewe hilo unalielewa, jambo gani kubwa ambalo amelifanya? Mimi nimeona jambo la ajabu sana.
Si mkongwe ndani ya Yanga,
Wakongo wako wengi, sio Kitwana tu. Wakongo wako wengi sana waliofanya mambo makubwa kuliko hata Kitwana.
lakini inaonekana falsafa ya Yanga wao ni kuwaenzi wakongwe ndani ya Yanga. Walitoa jezi ilikuwa na majina ya kina Machinga kina nani,
Unajua, ngoja nikwambie kwanza, kule ni kuchanganyikiwa na ulimbukeni. Utaona juzi sisi walitufunga hapa goli 5, wameziandika mpaka kwenye jezi. Sasa ule ni ulimbukeni. Si tumempiga bao 6 yeye, tena 6 bila. Wewe umeona sisi tumeandika? Tumempiga 4 double double tu mpaka tukawa tunamuita 4-4. Si umeona tumeandika? Sasa wana ulimbukeni fulani wa mambo. Kila siku tunaambia wanapotaka vitu wajifunze kutoka kwetu.
wao wanasema wako tofauti na nyinyi, na ndio maana wanafanya vitu tofauti.
Hawana utofauti wote. Wale watu ni malimbukeni tu. Wale ni malimbukeni. Na kila mtu hilo analijua. Sijui nyinyi kama mnaliangalia vizuri hilo jambo. Na ndio maana mimi mara nyingi nawaambia waandishi wa habari msio wavivu kutafuta habari. Zitafuteni kwa kina, mtajua kila jambo. Mimi nilifanya press moja, niliwauliza waandishi wa habari, walikuwa karibia kama 17 hivi au 20. Nikauliza, hivi mnajua klabu ya kwanza iliyopata ubingwa kwenye nchi hii kwenye kombe hili? Wote wakawa hawajui. Sasa ile ni viashiria vya kuonyesha moja kwa moja kwamba mna uvivu wa kutafuta habari. Na ndo
Wa kwanza mlikuwa nyinyi Simba, lakini Yanga amekuja amewapita.
sawa, ndo hilo sasa. Mimi nilichouliza sio kwamba kutupita. Niliuliza nani aliyoanza kuchukua, lakini watu walishindwa. Na walishindwa kwa sababu ni wavivu wa kutafuta habari. Ndio maana wameshindwa.
Twende hapo.
Na ndio maana kila siku ukitusikiliza sisi hatui na maneno mengi. Hata hivi leo unavyozungumza eti mabingwa wa kihistoria, mimi naweza nikauliza labda bingwa wa historia gani? Ukiwa pekua pekua sana atasema wamechukua ubingwa mara nyingi wa nchi. Lakini sisi tuna mambo mengi sana ya matukio yani ya muhimu kabisa. Basi sisi labda ndio tutakuwa tuitwe mabingwa wa kihistoria kwa sababu makombe yote yaliyoanzishwa kwenye nchi au yaliyoletwa sisi ndio wa kwanza kuyachukua yote.
Lakini wao wamechukua mara nyingi zaidi yenu,
Sawa, hiyo bado haijawa historia. Kuchukua mara nyingi zaidi yetu sio historia.
na ndio iwaga mara nyingi sana mtu ambaye anachukua mara nyingi zaidi ndo anaitwa bingwa wa kihistoria. Mfano Ahly pamoja na Real Madrid, wao ndo wanaongoza kwa kuchukua makombe mengi zaidi duniani.
Historia yao haijabebwa na kwa sababu walichukua mara nyingi. Historia yao ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana. Ndio maana nakwambia haya mambo mengine wanayapromote waandishi wa habari. Ndio wanayapromote. Na mifano, kuna mifano mingi. Na ndio maana mimi saa nyingine hata nikitaka kuzungumzia mambo ya wachambuzi mengine yananitia kichefuchefu. Kwa mfano nikwambie mechi yetu sisi tuliocheza juzi hapa ya timu yetu ya taifa. Wako baadhi ya waandishi wa habari wengi sana walikuwa wameshaanza kuiponda ponda timu ya taifa, hawa watu hawawezi kwenda mahali kokote, wameharibu mechi na Ethiopia, lakini timu imejipanga, imefanya vizuri. Wale wote waliokuwa na beza Wamerudi upande wa timu ya taifa, timu ya taifa imefanya vizuri. Yule bwana lazima bwana Morocco apewe timu na wenzake. Ndio maana nakwambia sisi tuna watu wanalopoka lopoka.
Lakini mzee wangu, huoni kwamba mara ya kwanza Morocco wakati anaita kikosi chake alimwacha Samatta nje, alimwacha Simon Happygod Msuva nje, hakuwepo Aishi Salim Manula na wengineo, lakini matokeo yake baada ya kelele za watu wengi kupiga kelele amewarudisha kwenye kikosi na timu imesonga mbele.
Hilo mimi sikukatalii ndugu mwandishi, ni kweli aliwaacha, lakini huwezi kuliacha, huwezi kusema kwa nini mwalimu aliwaacha au watu walipiga kelele. Mwalimu hata kama angekuwa hataki angewaacha tu.
Unafikiri kama ingewaacha tungefuzu?
Mimi naamini mpira una matokeo mengi na mpira wakati mwingine una matokeo katili. Tungeweza kuchezesha hata timu mbovu na tungeweza kupata matokeo.
Turudi hapa, tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa sasa kwa timu zetu zote mbili, kwa sababu mama alisema tusapotiane kwa pamoja tunaposhiriki mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Juzi tumeona uwanja umetapika, maana kuna sold out na kutapika. Juzi uwanja ulitapika, na tunahitaji mechi ya Yanga pamoja na Simba tarehe 26 na tarehe 27, watu wajae uwanjani kama vile. Mnahamasishana vipi huku mitaani?
Kwanza mimi sio kama Ally Kamwe. Yaani niache kuzungumzia la kwangu nizungumzie la mtu mwingine. Mi labda ungeniambia tu nizungumzie la Simba. Simba kama Simba tumejiandaa na kama kawaida yetu, na nyinyi wote mnajua hilo lina ushahidi kabisa tosha, na dunia inatutambua kwamba sisi swala kujaza uwanja kwetu sio shida. Lakini swala mimi la kuzungumzia watu wa Yanga, mimi hilo siwezi kulizungumzia chochote. Hata kama mama anasema tusapotiane, sisi hatuwezi kuwasapoti. Kama mtu wewe hakutakii mema, sisi tunamtakiaje mema yule mtu? Sisi ilikuwa sio kupata nafasi ile ya pili ya tatu kama unavyoona, lakini tumefanyiwa figisu nyingi na wale watu, na ndio maana mara nyingi nasemaga wale watu sisi bila mipango hawatuwezi. Umeona kilichotokea leo Tabora, yale mambo ya ajabu kabisa, tena ni mambo ya kihuni, ya kihuni kabisa kupitiliza. Na mimi niseme, unaweza kukuta mle kuna mikono ya watu wengi mle imepita. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi niseme
Kivipi yani?
unajua timu zetu hizi za Simba na Yanga zina watu wengi. Leo hii wengine walijitambulishaga kabisa, bwana mimi Yanga. Kule kuna mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa yule ana vichembechembe labda vya Yanga, kwa sababu kama wewe ni mwanamichezo, watu wameenda kufanya mazoezi, wewe huwezi kusapoti wale watu wakalazimisha kwenda kuangalia mazoezi yale kwa lazima, kwa kufanya vurugu mpaka unaenda unakamata watu unaweka ndani. Hilo sio fair hata kidogo, na sio michezo,
Eh?
sio michezo, ule ni uhuni.
Tuishie hapo kwenye uhuni. Vitu kama hivyo havihitajiki kwenye.
Havitajiki kwenye soka.
Shukrani sana mzee wangu.